Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupambazukiwa na mwezi 24 ya Shawwal. Allah atujalie kila la kheri. Nakumbushana leo ni siku ya Ijumaa, kwa hiyo inshallah tusahau kusoma surati Al-Kahf. Atakayesoma surati Al-Kahf katika siku ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala humwangazia nuru baina yake na mbingu kwa muda wa wiki nzima, siku saba, wanasema na thalathata ayyam. Kwa hiyo inshallah tujihimu katika kusoma, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunaendelea na mlango wa babu bayani kathrati turuqil khair, mlango unaozungumzia kubainisha njia za khairi na wingi wake. Tumefika kwenye hadithi ya 12. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tawaddaa fa ahsana alwudu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu yeyote atakayeitia udhu uzuri kabisa, thumma ata aljum'a, ikisha akaenda zake kusali swala ya Ijumaa, fastamaa wa ansata, akasikiliza akatulia akatega sikio uzuri, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayyam, atasamehewa madhambi yake baina yake na baina aljumaa na ziada ya siku tatu. Wa man massa alhasa faqad lagha, na atakaye chezea vijiwe katika swala basi atakuwa amefanya jambo la upuuzi na kupoteza fadhila za swala yake ya Ijumaa. Taban alhasa hapa inavyozungumziwa zaidi ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukuwa na wabusati wala mazulia, kwa hiyo ilikuwa ni mchanga na maeneo ya mawe. Kwa hiyo akaambiwa watu asije akachukua mtu kijiwe akawa anachezea huko anamsikiliza imamu, yani asijishughulishe na kitu kingine. Kwa sasa hivi ni kuchezea simu. Kwa hiyo unatakiwa ukishafika wakati wa sala ya Ijumaa na khutba ya Ijumaa, kiingia msikitini, kata sauti kila kitu au zima kabisa, isiwe hata wewe unaifungua na kutizama na mengineyo. Hayo yote itakuwa unapoteza fadhila ya sala yako ile ya Ijumaa. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayetia udhu uzuri akaenda zake mpaka msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya Ijumaa, akatega sikio uzuri na kusikiliza kwa utulivu bila kufanya jambo lolote ambalo la kuharibu sala, atasamehewa madhambi yake ya muda wa siku ya Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa ijayo na zaidi ya siku tatu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tawadda al-abdu al-muslim, anapotia udhu mja muislam au al-mu'min au mu'min, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, kharaja min wajhi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'ainaihi ma'a al-ma, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake anajalia anapoosha mtu uso wake, basi madhambi yake yote aliyoyafanya kupitia macho yake kwa kutizama, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajalia anapukutika pamoja na yale maji wakati anashuka, au ma akhiri qatri alma, au pamoja na tone la mwisho la maji linalodondoka katika uso wake. Fa idha ghasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khati'atin, akiosha mikono yake basi panatoka kila dhambi kana batashatha yadahu ma'al ma, aliyokuwa dhambi hiyo ameifanya kwa mikono yake, basi inapuputika pamoja na maji. Au ma akhiri qatri alma, au pamoja na tone la mwisho la maji, hata yakhruja naqiyan min adh-dhunub. Hivyo ndivyo atakavyofaidika katika utiaji wake wa udhu mpaka atamaliza hali ya kuwa ametakasika na dhambi. Fa idha ghasala rijlaihi kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu ma'a alma au ma'a akhiri qatri alma. Vile vile anapoosha miguu yake miwili, basi madhambi yake yote yanasafika na kutoka pamoja na maji au pamoja na tone la mwisho la maji, hata yakhruja naqiyan min adh-dhunub, mpaka anamaliza udhu wake hali ya kuwa yuko safi na madhambi.
Hili ni katika fadhila ambayo inayotajwa sana katika masuala ya utiaji wa udhu na kutia kwa uzuri, lakini bado jambo la msingi suala la tauba ndani yake limetajwa na wanazuoni, hasa hasa ikiwa ni hukuki za watu. Yani mtu asione labda kafanya dhambi kubwa ambayo inaandamana na haki za watu, kudhulumu na vinginevyo, kuwa inatosheleza haya. Haya yatatosheleza kwa upande wa zile haki za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haki za ibad bado zitahitajika kurejeshwa kwa wenyewe. Hadithi nyingine, an Abi Hurairata an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala as-salawatu al-khams, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam sala tano hizi za faradhi, waljumuatu ila aljumua, na sala ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanun ila Ramadhan, na sala ya Ramadhan na funga ya Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun, ibada hizi zote mja kama atazikamata kweli kweli, basi zinafuta lima bainahunna, baina ya ibada mpaka ibada, baina aljuma mpaka aljuma, baina Ramadhani mpaka Ramadhani, idha jtunibatil kabair, pale ambapo mwanadamu atajilazimisha na kujihimu katika kuyaacha na kuyaepuka madhambi makubwa, kama tulivyoashiria hapo juu kuwa haya madhambi makubwa basi yanahitaji lazima mwanadamu alete tauba ndani yake, na pale anapoteleza mwanadamu kwa madhambi madogo madogo, basi yote yanafutika pamoja na ibada hizi za kutia udhu na kujihimu na kuzikamata ibada ukawa wewe huziachi. Na hapa tunapata faida kubwa kwa mwanadamu, isiwe amemaliza Ramadhani, kwa hiyo amemaliza ndio ibada ndio zimemaliza, kwa hiyo hajui tena alikuwa akiswali swala ya witri, akawa sasa anaiacha, anaidharau, haitaki tena, wala haoni thamani yake. Na tumesema kuwa masahaba walikuwa wanagawika. Wako masahaba ambao walikuwa wanaswali wakati wa usiku kwa hali yoyote ile, na wako masahaba ambao walikuwa baada ya sala isha tu moja kwa moja wanaswali witri, yani swali raka tatu au tano atakazobahatika, ili iwe tayari ameshatimiza ile ibada kwa khairi zake. Malizia katika hadithi inayofuata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi ad-darajat, je, mnaonaje nikwambieni jambo ambalo linafuta madhambi na linamuinua mtu daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qalu bala ya Rasulullah, akasema tuambie ya Rasulullah, nataka tulijue ili tulifanyie kazi. Qala isbaghu alwudu'i ala almakarih wa kathratu alkhuta ila almasajid wa intidharu as-salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat fadhalikum ar-ribat. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo isbaghu alwudu'i ala almakarih, ni kutia udhu uzuri, hasa hasa pale ambapo patapokuwa pana uzito mwanadamu kuweza kutia udhu uzuri, hasa hasa ikiwa hali ya hewa baridi na maji akaona baridi kweli kweli, usiaguse tu haraka haraka, osha hasa kiungo chako, usugue uzuri, usione tabu kutia maji kwa uzuri na ufanisi wa hali ya juu. Na hapa tunapata faida kuwa neno isbaghul wudhui ala almakari, kuwa mtu akitia udhu basi ajue hii ni ibada, asifanye kwa haraka haraka tu mbio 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 na waya, fanya ibada kwa utulivu. Wewe unaosha mguu, uoshe mguu uzuri. Walikuwa masahaba wakiteleza wakati mwingine, na zikimfikia habari Mtume swalla sallam, wakijionea mwenyewe kisigino kimebakia hakijaoshwa uzuri, au mtu miguu yake ina vumbi kiasi ambacho unahisi ule mguu haujaosheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno makali, wailun lilaqabi minan nar, yani adhabu iliyoje inamfika mtu kwa sababu ya kuacha kisigino na kutokutia udhu uzuri. Kwa hiyo hasa mtu kama alikuwa kwenye kazi zake tofauti, basi za kutembea pengine miguu chini na nyinginezo, au kazi ambazo za vumbi za saruji na mengineyo. Kwa hiyo anatakiwa mtu achunguze na kuiosha miguu yake uzuri kabisa, ili atie udhu uzuri na afaidike na zile kheri za kufutiwa madhambi. Wa kathratul khuta ila almasajid, la pili ni kukithirisha khatwa unakwenda msikitini. Wanasema masahaba na baadhi ya tabiini walikuwa hata zile khatwa zao wakizifupisha, wengine wakizidisha safari, alimradi mzunguko uwe mkubwa mpaka akifika msikitini, ili azidi kufutiwa madhambi yake. Wantidharu salati ba'da sala, jingine ni mtu kujifunga na kuithamini misikiti, akabakia hana jambo la kurejea nyumbani, akasubiri swala mpaka ikaja swala nyingine. Kwa hiyo umekuja mfano kwenye Wakati wa sala ya dhuhuri ukakaa pengine mpaka alasiri, au ukaja wakati wa sala ya magharibi ukakaa mpaka isha, au ukaja sala ya alasiri na ukaona sina jambo lolote la kufanya nyumbani, bora nikae msikitini, ukawa unasoma Qur'ani, unaleta nyuradi, unaleta istighfar mpaka ikafika wakati wa sala nyingine. Yote hiyo ni kheri juu ya kheri. Na haya si kwa mwanamme tu, hata kwa mwanamke vile vile, ikiwa nyumbani kwake ameshamaliza kazi zake za lazima, kwa hiyo magharibi akamaliza kusali akabakia pale pale, akawa anaendelea kusoma, basi ataendelea naye kupata hizi fadhila. Fadhalikumur ribati, fadhalikumur ribat. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo ni ribat. Nini maana ribat? Arribatu fil asli aliqama ala jihad aladu bil harb. Ribat ni kukaa katika maeneo ambayo ya kuwinda dhidi ya maadui, ili iwe ni hifadhi kwa Waislamu wengine, yani umejifunga kwa ajili ya ulinzi, kuwalinda Waislamu katika jihadi fi sabilillah. Wartibatul khairi wa idaduha, na vile vile ikiwa unamwandaa mnyama wako, farasi wako kwa ajili ya kwenda katika jihadi fi sabilillah, pia linatumika neno hilo. Zote hizo min alafali saliha wal ibada, ni katika matendo yaliyokuwa mema na ibada kubwa. Ni kuonesha jambo la kujizuia katika sala mpaka ikaja sala nyingine, ni mfano wa mtu kujizuia katika jihadi fi sabilillah, kuonesha kuwa hili jambo ni kubwa, lina fadhila kubwa, na vile vile ni jambo ambalo lina uzito wake, kama ilivyokuwa kuna uzito wa ribatu fi sabilillah kwa mwanadamu katika kujizuia kwenye ulinzi wa jihadi fi sabilillah, si jambo jepesi. Wengine wameshughulika na mengine na wewe umo katika ulinzi, kuonesha kuwa kuna fadhila kubwa ndani yake na lina uzito wake, na ndio maana likafananishwa na jihadi fi sabilillah, kuwa nafsi ya mwanadamu inakuwa nzito, na ukitaka kuona hayo basi wewe kila ukijaribu utaona vituko vya shetani. Yaani wewe muda wote hukumbuki mambo, baadhi ya mambo ya kufanya huyakumbuki, lakini ukishakuamua sasa hivi nakaa humu msikitini, shetani atakukumbusha kila jambo. Da, jambo hili bwana hujafanya, jambo hili hujafanya, alimbadi akutoe mule msikitini, kwa sababu kishajua humu muda wote utakaokaa wewe utakuwa unachuma thawabu zilizokuwa hazina kifani, anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ni kuonesha kuwa sala hizi zina fadhila kubwa sana na ibada hizi zina fadhila kubwa sana. Tumalizie hadithi fupi nayo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyopokea Abi Musa al-Ash'ari, man salla al-bardaini dakhala al-janna, atakayejilazimisha akawa anasali hizi sala mbili hazimpiti, kila siku anazisali hazimpiti kabisa, na hazimpiti kwa wakati wake na kwa jamaa, basi nayo ni sala ya asubuhi na sala ya alasiri. Man salla albardaini, sala hizi mbili zilizoitwa albardaini, wengine wanasema zimeitwa albardaini kwa sababu ni wakati ambao uliokuwa hali ya hewa yake inakuwa ni baridi baridi, afueni kulinganisha na sala nyingine. Salatu as-subh na sala ya al-asr, dakhala aljanna, huyo biidhnillah atakayehifadhi hayo itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Allah atujalie katika hiyo na atujalie tujihimu kwenye hizi ibada, tusaidiane, tuamshane, tuhimizane. Atujalie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا من أوصانا بالدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.